Ni wewe tu na wewe wa kusema, kwa sababu saa ingine inatia huzuni. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mwenyekiti mmoja anaitwa Mahamudu, mwenyekiti wa kitongoji cha Magamba. Mwenyekiti huyu ananyanyasika kushinda maelezo. Mwenyekiti huyu anaonewa kuliko maelezo yoyote. Mwenyekiti huyu amekatwa mapanga, lakini mpaka leo hakuna mtu aliyeshughulikiwa na watu wanajulikana waliomfanyia hivyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, inasikitisha, inauma sana. Nimebeba karatasi hii niwaonyeshe leo, maana nimechoka. Muone mwenyekiti huyu alivyofanyiwa. Bado pamoja na kukatwa mapanga, bado akafungwa miezi 6. Angalia mgeni rasmi, unaona mtu huyu ananyanyasika kweli kweli, lakini hakuna hatua iliyochukuliwa, ndugu mgeni rasmi, na anayefanya hivyo ni kiongozi. Tunapeleka wapi chama? Tunapeleka wapi chama? Kila ukisema unaambiwa mbunge tunamshughulikia, lakini nimshukuru mkuu wa mkoa amelichukua hili na analifanyia kazi, lakini bado vituko vinaendelea kufanyika katika eneo hilo la Magamba. Nikuombe mgeni rasmi, leo ondoka na hili, kwa sababu mambo yanafanyika pale, ina maana tunaangusha chama. Hata leo asubuhi, ili ujue kabisa kwamba kuna watu ni waonevu. Mtu huyo amekuja kukamatwa, mwenyekiti huyo alikuja kuhudhuria mkutano, amekamatwa. Kwa sababu sijui hata amekamatiwa nini. Ananipigia simu, mheshimiwa mbunge, nimekamatwa. Na bado jana, nasikia jana kulikuwa na kikao cha kumwazimia mwenyekiti huyo kwamba atolewe madarakani na kiongozi huyo ambaye anatumia madaraka yake vibaya, na hajawahi kukubali kwamba huyo Mahamudu mwenyekiti wa kitongoji hicho awe mwenyekiti. Mpaka leo hakubali. Anasema yuko tayari kuhama chama, lakini sio kuongozwa na mwenyekiti anaitwa Mahamudu. Naomba swala hilo Mheshimiwa mgeni rasmi, hebu lichukue lifanyeni kazi. Yule ni mtu ana watoto, ana familia yake, anateseka na anatetea na anakitumikia Chama cha Mapinduzi. Inatia huruma. Tushapeleka malalamiko maeneo mengi tu, lakini hafanyiwi kazi. Mtu huyo anasema yeye ameshika wilaya, yeye ameshika mkoa, isipokuwa mtu mmoja tu ambaye ni RC Mgumba, yeye ndio hajamshika na anasema atamshughulikia pamoja na mimi.
Imezungumzwa na mheshimiwa mbunge, mwakilishi wa watu, kuna masuala ya jinai, na mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa huu. Lakini mbaya zaidi nilitaka sema yote nitachukua, lakini sasa mengine imevuka mipaka. Kwanza tuhuma yenyewe imetolewa kwa kiongozi aliyetoa ni mwakilishi wa wananchi wa Lushoto, ni mbunge. Halafu tuhuma yenyewe naambiwa kwamba kuna mtu ambaye anamtishia mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa uhai wake. Hiyo sasa imevuka mipaka, na nikiacha hivi hivi basi huo usalama mkoa wote wa Tanga utakuwa haupo. Kama mwenyekiti wa kamati ya usalama mwenyewe anatishiwa, hawa wananchi wa kawaida watakuwaje? Nikuhakikishie mgeni rasmi, kwanza mwananchi huyo wa kumtishia mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa wa Tanga, tena Mgumba, hajazaliwa na hatazaliwa katika dunia. Niwahakikishie mimi niko salama. Mgumba hatikisiki, hapepesuki, haogopi. Ni kwa sababu tu yuko Mwenyezi Mungu mbele yangu. Alafu la pili, iko serikali yangu makini ya Chama cha Mapinduzi, tena awamu ya sita inaongozwa na Mama Samia. Haimuonei mtu, lakini haimpendelei mtu. Tena msaidizi wake ni Mgumba. Wasinijaribu, wasinijaribu. Niwahakikishie, pamoja tuhuma hizo tutazifanyia kazi. Hakuna mtu yoyote Aliyeiweka serikali ya Chama cha Mapinduzi Lushoto mfukoni hayupo, na hayuko kiongozi wowote wa serikali, mkuu wa wilaya na wachini wake wote, aliyenunuliwa wala aliyewekwa mfukoni na mtu yoyote. Kama huyo mtu yupo anajihadaa. Na nikuhakikishie mbunge, haya uliyosema nimebaki mimi peke yangu sio, nikuhakikishie mimi na wenzangu wote wa chini tuko pamoja na wananchi wa Lushoto. Kwenye nchi ni mtu mmoja tu, Rais Samia Suluhu Hassan. Kaiweka serikali mfukoni, vyombo vya jinai mfukoni, iwe mahakama, iwe TAKUKURU, iwe polisi, ni anajidanganya na anawadaa wananchi. Wananchi kuweni huru, fanyeni kazi zenu, usalama wenu na mali zenu uko salama. Hakuna yeyote awe mwanaume au mwanamke atatishia usalama wa watu wa Lushoto na watu wa Tanga chini ya mimi kumsaidia Samia hapa Tanga, hayupo. Kwa hiyo kama kuna mtu huko yani labda anadanganya danganya, sijui nimemtuma mtu, sijui hivi, wa kumuhonga Mgumba hajazaliwa, wa kumtisha Mgumba hajazaliwa. Wale wananijua, mmoja huyu ananijua vizuri, ni kiongozi mwenzangu hayupo. Na niwaambie ndugu viongozi wenzangu, kama kuna mtu huko anajidanganya danganya, tena mwenyekiti umesema unanichukua, waambie wajidanganye kwa wengine, si kwangu, na haitoweza hata siku moja muhalifu au uhalifu ukashinda. Siku nikiruhusu uhalifu ushinde na utambe, atakuwa maana yake hatuna serikali. Hata mimi kuwepo hapa sina maana. Haitowezekana hata siku moja mhalifu atatawala hapa Lushoto wala Tanga, haitowezekana. Kwa hiyo niwahakikishie hizi tuhuma, Mheshimiwa Mbunge, hazitoishia hapa. Sio kwamba hayafanyiwi kazi, ila kwa bahati mbaya sana, kwa sababu jambo hili la muda mrefu labda, lakini mimi kwangu halijafika muda mrefu sana, tunalifanyia kazi kwa nguvu kubwa, kwa vyombo vyote mnavyovijua nyinyi vya serikali tunavifanyia kazi. Lengo letu, hizi ni tuhuma, lazima kila mmoja apate haki yake. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais mamoja tunamesema hadharani, tusimuonee mtu, tusimpendelee mtu. Kwa ukipata tuhuma huwezi kutoka kama kiongozi kesho ushaenda kuambia huyu kamata kamata. Hapana. Kwa wananchi mtuvumilie sana wakati tunafanya uchunguzi wa kina. Tukimaliza, yule ambaye atabainika kwa makosa yake, sheria itafuata mkondo wake.
Ndugu zangu, hii wilaya mimi nilipokuja ndio nilipoanzia kazi. Haikuwa rahisi, ilikuwa ni ngumu kwa sababu bado wakati ule nilikuwa binti, ndio nilikuwa naanza, lakini tulifanya kazi kabisa kubwa sana ya kuiendeleza Lushoto. Tulihakikisha tuna umoja na mshikamano kwa ajili ya wilaya hii. Tulihakikisha tunafanya kazi. Nimekuja hapa Lushoto nilikuta kulikuwa kuna shule 27. Nilivyoondoka zilikuwa 90 na ngapi? 97 kama mnakumbuka. Sasa tuhakikishe tuna mshikamano. Ndugu zangu, tusipokuwa na mshikamano tukawa tunaelewana, hakuna maendeleo. Mtaendelea kubakia hivi hivi na mlima na majani na miti. Lazima tuwe na mshikamano, mshikamano, ili mkipanga mipango yenu ya maendeleo inakwenda, mkipanga mipango ya maendeleo inafanyika. Kwa hiyo kuweni na mshikamano, kuweni na umoja. Mkisema jambo mkubaliane, lakini mfanye kazi pia kwa juhudi. Sina shaka na hilo, najua nyinyi ni wafanyakazi wazuri. Siku zote nilipokuwa hapa mnalima vizuri na watu wanawanunuza pale, tunanunuzana kule, tunanunuzana hapo nani, kununuzana ni kununua. Hawa Lushoto ndio wanasemaga hawa Sambaa, nanunuza. Kwa hiyo mko mnanunuzana hapo sokoni, mnanunuzana kule soni, ili muweze kuleta maendeleo. Na mkishanunuzana si mnapata hela, mnalipa kodi, au sio? Kuwe kuna mshikamano. Lakini hili lingine ambalo tumelisikia hapa, mkuu wenu wa mkoa amelichukua, Lakini na mengine tumeyasikia. Sisi tunasema hivi, tumesikia. Nafikiri mnanielewa, tumesikia. La serikali litafanyika, la serikali, la chama tutalichukua sisi upande wetu wa chama. CCM oye! CCM
CCM oye!
La mwisho, endeleeni kumsemea vizuri sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Maendeleo mengi aliyoyaleta lazima tuendelee kuyasema. Tusiwe na kigugumizi wala tusibabaike wala tusisite kuyaendelea na kuyasemea mazuri. Cha kwanza, hiki kituo, mkikaa hapa semeni kwenye kituo hichi ni kituo ambacho tunayo vifaa vyote vitakavyokuja ambavyo vinaweza kutumika katika sehemu yoyote ya nchi hii au Dar es Salaam. Tutakuwa kuna sehemu ya mama mwenye matatizo kinzani wakati anajifungua anafanyiwa operation hapo. Kutakuwa kuna mashine za kuweza kumpiga picha mama aonekane mtoto amekaa vipi, kwa sababu mara nyingi unakuta kuna kitu kinaitwa breech, mtoto yule hatoki. Breech position, mtoto hakai vizuri, mama anashindwa kumtoa mtoto, mwishoni anazimia, mwishoni anapata kifafa cha mimba. Sasa Mheshimiwa Rais alichokiamua ni kutengeneza vituo vyetu vya afya na kuleta vifaa ili mama anapomleta mtu binadamu hapa duniani asiweze kupoteza maisha yeye. CCM oye! CCM oye!